Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. The nominated Senator Karen Nyamu finally ameaddress issue kuhusu viral video ambaye alionekana akijibizana na landlord over rent arrears, na kulingana na post ya Simon Mwangi Muthiora ambaye alishare kwa ukurasa wake wa Facebook, alisema kwamba auctioneer wakiwa pamoja na police officers walifika kwa makao ya Karen Nyamu in Runda Graceland Villa pale ambapo walijaribu kumuevict Karen Nyamu over rent dispute. Na kulingana na Mwangi Muthiora ni kwamba Nyamu ako na rent arrears za miezi kadhaa, ikafanya landlord ku take action. Hiki kisanga kilifanya fan wa Karen Nyamu ambaye anaitwa Purity Amani kumwomba Karen Nyamu na kumwambia aweze kuweka mambo wazi about her eviction. However, Karen Nyamu alimwambia she doesn't owe anyone anything. Alisema hivi kwenye comment yake, "Mwesh, vile tunanyamazishwa na team Nothing But Prayers eti hujalipa rent, please clear the rumors." Hii comment haikuweza kupokelewa vyema kabisa na Karen Nyamu ambaye alienda pale na kumjibu na kusema hivi, "Purity Amani, clear which air and for who? We don't do that. Let whoever thinks whatever." Hii comment ya Karen Nyamu inaonyesha kwamba she doesn't give shit and she ain't going to answer any question about her eviction kwa kuwa it's her own business. Let people mind their own business before they mind her business. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.